Kwa nje ndivyo ambavyo inaonekana uwanja, mandhari mazuri kabisa. Yanga wanacheza na TRA. Huu ni mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi kwenye kundi C, lakini na pamoja na PBZ na NMB ambao ndio wadhamini wakuu wa michuano hii pamoja na Azam TV kuhakikisha kwamba michuano ya mwaka huu inafana zaidi. Kumsalimia mwenyeji wa mchezo, ambapo mwenyeji wa mchezo ni Yanga ambao vijana wa TRA. Lakini kikosi cha Yanga hiki ni Bwana Shomari Bakar, Mohamed Simba ndio mwamuzi wa kati, Dennis. Kikosi kwa upande wa TRA United, Makame akianza pamoja na Nasoro Kapama pamoja na Chanda Chewe. Kocha wa Yanga Pedro Gonçalves akiwa na kocha wake msaidizi raia wa Malawi na Etienne Ndairagije, akionekana kufurahi sana kukutana na kocha msaidizi. Filimbi ya mwamuzi Simba ikiashiria kwamba tutakwenda kuzianza dakika 45. Yanga wakicheza na TRA. Hii ni NMB Mapinduzi Cup 2026, msimu wa 20 wa kombe hili. Burudani ukipata moja kwa moja kutoka hapa hapa Azam TV. Hapo pembeni huko Maxi Mpia Nzengeli. Maxi amrudishia tena Boka. Chadrack Boka piga mpira unababatiza ule. Na wai goalkeeper unamtoka. Foul. Aka goalkeeper ile shamponyoka ule. Manengo angekuwa na timing nzuri wala hata asingeshughulika naye. Angefaidika na kona. Ali na wao pia wanaitaka vile vile. Imetumbukizwa kwenye njia maridadi ndani kule, akandona anaingiza ndani huku. Kazuri Yanga wanaondosha hatari ile. Edmund John. Rome kushia njiani ule. Pata tena Yanga. Edmund John. Edmund aingiza tena ndani kule, Duke Abuya. Kwenda nje kabisa. Nengo. Pigana 1 2 1 2 zile. Lakini mpira ukujia sawa sawa kwenye mguu. Kuja kwa kasi kubwa Christopher Tebandeke. La sivyo shughuli ingebadilika. Kazuri Mohamed Damaro. Cheza na Maxi Mpia Nzengeli. Maxi mnyanyulia ndani kule kwa kwenye nafasi nzuri. Celeste kwa alipata attempt mbili akazikosea. Hii ya tatu anaona sasa basi imekwisha. Amemaliza, amesahihisha, ameweka mambo sawa sawa. Anawaambia wale wanakushangilia na wanataka kushangilia, anasema anashukuru kwa kushangilia kwao. Etienne anasema kuna singekaba kwa mbele tu hivi. Ndo tayari imekwisha kutokea. Ekwa Celestine. Beki ule Abdulaziz Makame katika harakati za kutaka kuokoa akajikuta anakosea. Pasi ya pili tena ikataka kuondolewa, wakajikuta wameupoteza. Damaro kamwachia Maxi Mpia Nzengeli akaubetua juu kidogo. Wakati huu hakutaka kutuliza tena, akaamua apige moja kwa moja. Ekwa Celestine. Noeli Amonome angefanya nini tena? Chukua mmoja, piga mpira kofi ndani kule sasa kumtafuta namna gani, amejitanguliza vibaya ile. Jana Emmanuel Mwanengo ilikuwa moja anabaki na shangaa Walter Harrison Urio, lakini ilikuwa moja kati ya pasi nzuri sana, jitangulizia ile, kipa akaelewa nini kinaendelea, akaamua kukaa kwenye njia na akafaidika nayo, akandwa nao kiwa nzuri tena ndani kule, ingia nao kwa kasi kule, Joseph akanda nao, nafasi ile kwa Nkane, mpira unakwenda nje. Edmund anapiga moja kwa moja, anatolewa nje, ni kona. Takufunga nao. Naam. Dakika 45 zikimalizika, 45 dakika za kipindi cha pili ndo zinaanza namna hiyo. Adamu ingia nao kwa kasi kubwa ndani huku. Mwamuzi anasema nyanyuka, kabumbu liendelee. Nasoro anavuta mtu jazi, advantage anapewa Yanga, nafasi ile kwa Edmund anaweka kwenye njia ndani kule, piga na babatiza mpira ule. Akawa na haraka ya kupiga pasi maridadi kutoka kwa Edmund John. Akafanya haraka ya kupiga Anautoa nje. Ndipo ambapo alivuta ile siende mtu Nasor Lazarus. Gonga kichwa kile mpira unakwenda nje. John Lazarus akajitwisha na mwanadamu, lakini Chanda Chewe ndani ya boksi, nafasi ile kijishuti, nafasi ya cheza uzuri, golikipa anapangua. Nasri Kombo ni Enoch Mkanga, yeye na golikipa moja, nafasi nzuri sana ile. Shughuli itakuwa kufanya na kumalizia tu mpira kwenda kwenye nyavu. Bado boli liko kwa TRA. John Lazarus tumbukiza mpira mkubwa ndani kule, bado anazagazaga, anaondosha kwa mguu golikipa. Kibwana anagonga kichwa. Pacome mawili matatu akibadilishana, sema kwa namna alivyokwenda Daka alikutana na Adamu Adamu pale, contact pekee ambayo inaonekana. Kala shangaa mbona amelingana na Kibwana, lakini Kibwana karuka mpira juu ka ukuta kabla yake. Boka yeye na John Lazarus, tackling maridadi akitoa mpira nje, ni kona. Kutoa, lakini inaonekana kama msuli umemkamata. Kana kukimbizana yeye na Shadrack Isaka Boka, na mguu aliburuza akiwa ameukunja ule. So kuvuta pale inakuwa ni kawaida. Pokeza chini chini tena huku, nafasi ile kwa TRA, offside. Hakuna namna yote inawezekana ni offside. Akando nao anatumbukiza kubwa ndani kule, kwa nafasi nzuri sana kupata goli ile kwa Adamu Adamu. Mpira ukaenda nje kwa katikati ya mabeki na kipa alishapotea ile. Target yake yeye ndo haikuwa nzuri. Shehani Ibrahim huyo anaonyesha vitu vyake.
Dakika 4 za mchezo
Kijana pia Manuel, vitu ambavyo tumeonekana kwenye mchezo huu.
TRA United hawajapata kitu.
John, vitu vimo. Ama hakika hakukuwa na foul yoyote, yeye ndo alienda. John Lazarus piga mpira mrefu ndani kwa lango la timu ya Yanga kule, bado anazagazaga Adam, bado inaweka kwenye njia, nafasi ile kwa Chobwedo, anapoteza nafasi nzuri kabisa ile TRA. Ramadhan Salum Chobwedo, moja ya nafasi ambayo ni ya wazi zaidi ambayo wameitengeneza kwenye mchezo huu, basi ni hii pasi nzuri ile Adamu Adamu akauchelewesha kupiga mpira ule, jikuta wanafaidika sasa na kona tu. Kama mimi leo nitakuwa naangalia video zangu YouTube, imekuwa ndefu ndani kumtafuta Pacome huku na uwai goalkeeper Noel ya Monome. Abuya ameweka pembeni kule kwa Shehani Ibrahim. Shehani ameisusa ile, ingiza kubwa ndani huku, natolewa nje, ni kona, tumbukiza ile baada ya pasi ya kisigino ya Shehan. Na dakika 4 pia nazo nyongeza zimeisha, kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba dakika 90 zimemalizika. Hapo yakipigwa mawili matatu, dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pasco Kabombe, Yanga goli 1, TRA 0.